Maana yetu ya kukata, kwa sababu hapa kulikuwa hii waya iliyokuwa imesimama, hii waya ya TANESCO hii iliyezuliwa na limti pamoja na bati pale. Sasa tukasema kwa sababu tulikata mfumo wa umeme, tukaona tuwalete watu waje uondoe lile tawi alafu turudishe mfumo wa umeme kama kawaida, kwa nia njema kabisa. Ndivyo tulikuwa tunamaanisha hivyo, kukata tuondoe libaki shina kama kawaida, alafu baadaye tuje tukate tutengeneze hata mbao. Toka jana jioni mti ulikuwa tumeshamaliza kukata, ulikuwa umelala hivyo hivyo, na hali ya kurudi kusimama limesimama usiku, ambapo nani shahidi wakati analiona linasimama? Hakuna shahidi hata mmoja. Tumepata taharuki, tunaamka asubuhi tunakuta mti umesimama.
Eneo la kanisa hili kuna mti uliokuwa mkubwa sana na wenyewe ulikuwa umeng'olewa. Ikabidi nije kushuhudia lile tukio. Nilifika eneo hili nikakuta ule mti umeng'olewa, lakini ulivyokuwa umeng'olewa uliacha shimo kubwa sana pale ulipotoka. Maana yake uling'olewa na mizizi yake yote. Moja kwa moja ukawa umeanguka ukapitia na nguzo ya umeme. Tukajaribu kuwasiliana na watu wa umeme kuja kuweza kusaidia. Lakini cha maajabu leo nimeshtukia napigiwa simu, bwana, ule mti mliokuja kuushuhudia umerudi mahala pake ulivyokuwa.
Hii changamoto ambayo tumeiona leo, tangu nimefika hapa nilikuwa sijawahi kuiona, ila kwa leo ndo nimeshuhudia kuona hili tukio, ila siamini kama ni ushirikina upo hapo, labda ni kwa neema tu ya Mungu imejitokeza hivyo.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Jeff Talameki, natumika katika kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, hapa Mpongo. Na kutokana na mkusanyiko wa watu hawa ambao wanaonekana, kutokana na tukio ambalo lilianzia juzi, ilinyesha mvua kubwa ya upepo na ikasababisha mti uliokuwepo hapa kanisani tulikuwa tumeupanda kuanguka. Na baada ya kuanguka huo mti, jana tukawa kwenye harakati ya kurudi kutolea matawi yake, lakini wakati uliokuwa umeanguka uliacha shimo kubwa nyuma yake kule, kwa hiyo ukawa mizizi imeondoka na udongo mwingi. Kwa hiyo tulipoikata hii mizizi minani matawi kwa huku, maana yake ikawa uzito umepungua. Matokeo yake huu mti gogo ambao lilikuwa limebaki likarudi kwenye lile shimo. Ndio kutokana na hali hiyo ukaonekana kana kwamba mti umesimama, lakini kwa wastani mti haujasimama, isipokuwa ni ile balance kama mzani jinsi ulivyo. Mzani wa matawi ulipotoka na likarudi kwenye shimo lake, basi ikawa lile gogo likawa limesimama. Taarifa nilizonazo kwamba mti huu tuliupanda sisi wenyewe kwa matumizi ya kuchana mbao baadaye, na kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mkubwa, na baada ya mvua ya juzi kunyesha mvua ya upepo mkubwa sana, ikawa imeanguka, na ukiangalia pembeni kuna jengo pale liliathirika kidogo, na mfumo wa umeme pia ulipata shida, ambao hata jana TANESCO alikuwa hapa kwa ajili ya kurudishia umeme huu. Kwa kweli mti huu unaweza ukawa kwenye miaka 20 tangu nilipoupanda.
Jamii unaiambia nini sasa?
Jamii na ninachowaeleza hakuna cha ushirikina kwamba uliosababisha mti huo kusimama. Ni mti tu ambao umeanguka baada ya kuanguka na kuacha shimo nyuma yake, na baada ya kutolewa matawi, ule uzito wa udongo pamoja na shina kwa sababu ni nene, ikabidi kurudi kwenye shimo lake basi.
Kwa majina naitwa Charles Mroza Mganga, mwenyekiti wa mtaa wa Mpongo. Ni kweli mimi nimepigiwa simu asubuhi kwamba kuna mti uliokuwa umeanguka umesimama. Hatua niliyoichukua kweli, nimekuja kuangalia tukio ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, maana ni jambo la ajabu kuona mti umeanguka na bado asubuhi yake ukaona umesimama. Kweli nimekuja kushuhudia lile likisiki lililokuwa limeangushwa kweli limesimama. Hatua za awali mti ule ulidondoshwa na upepo, lakini upepo huo baada ya kudondoshwa uliacha shimo kubwa. Baada ya yule bwana kuja kukata kile kipande cha mwisho cha matawi, Nahisi lile shimo ndo likatengeneza mazingira ya kisiki hicho kusimama.